Tulia. Najua wewe ni kipara, lakini mimi ni Dadiola. Ni handsome boy. Nina ndevu za kiblaza na nywele zangu ni singasinga. Watena watena Rwego, bwana kipara Rwego. Najua wewe ni nyapara na vipara historia yenu inajulikana. Waga ni vibakia Rwego. Sasa ndugu yangu, mimi nakaza, siwezi kulegeza nkaliwa.
Haya maneno yote yanatokea wapi mjomba? Mimi mjomba wako nimekuja kukupokea. Au umenisahau?
Master.
Dadiola vipi?
Watena watena, umebadilika sana bwana Master. Yaani nimeona hicho kipara nikachanganyikiwa. Nakumbuka ulikuwaga na rasta.
Ah, maisha tu mjomba, maisha tu mjomba. Karibu sana.
Basi ni atarego.
Haya, karibu sana.
Sasa shika.
Twende basi nyumbani.
Acha kuniangalia angalia kama ndo mzigo.
Da, twende nyumbani. Ah, karibu sana.
Yaani salama bwana, ila kipara chako kilinichanganya.
Za siku. Mjomba karibu sana bwana nyumbani. Karibu, karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani mjomba. Sawa? Karibu sana mjomba nyumbani.
Naona kumbe watu wa Dar es Salaam kama mjaingia ndani mnavua kwanza viatu.
Ah, mjomba karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu bwana. Sawa eh? Jisikie huko kama nyumbani, yani jisikie huru kabisa. Feel comfortable, sio na wasiwasi. Sawa mjomba.
Sasa asante.
Karibu sana bwana.
Haya.
Ah. Sana bwana mjomba. Jisikie huko nyumbani. Mjomba. Mjomba unafanya nini sasa na viatu vyangu?
Tulia mjomba Wigo. Watena watena Wigo. Mjomba, yaani katika wajomba zangu wote ambao nimetembelea kwenye nyumba zao, wewe ndo mjomba mwenye maajabu. Watena watena Wigo. Wale wengine wote ni vipakia Wigo. Yaani siwezi kuamini. Siku ya kwanza tu nafika mlangoni na nikabidhi nijisikie kama niko nyumbani. Basi ghafla nimejisikia kama vile mimi ndo mwenye nyumba. Nikajisikia nivae viatu vyako Wigo. Watena watena Wigo. Nacheka kama yankila. Eh bwana. Sasa kuanzia leo mjomba, kwa sababu najisikia kama niko nyumbani na hii sasa ishakuwa ni nyumba yangu. Kwa hiyo mimi ndo mwenye nyumba, mimi ndo kichwa cha familia hapa. Mjomba, usinirudie kuanzia saa 3 hapa ndani. Saa 1 tu uwe ndani umelala. Tumeelewana mjomba Wigo?
Mjomba ndo nini sasa hivyo?
Mjomba, unaanza kiburi. Umesikia wewe kipara Wigo? Nimeshakwambia nyumbani mwisho saa 1 wewe umeshaingia hapa ndani umelala. Sasa wewe uje unifikie hapa nyumbani saa 3 saa 4, nitachokufanya nitakupiga kwenye hicho kipara chako nikung'ate vizuri kama unijui inaitwa Shores. Ni mpuzi ni.
Sisi hatuna uwezo.
Tena uingie ndani. Wigo.
Ndo mambo gani mjomba unafanya hapa? Eh? Yaani mtu mzima ovyo rafiki yangu unafanya vitu vya ajabu kama mtoto mdogo bana. Angalia na kofia yake kama ganda la chungwa vile. Ndo nini sasa unakunya unajisaidia kwenye ndoo ndani? Ndo ustaarabu gani huo? Ndo mlipofundishwa kijijini kwenu? Eh?
Tulia wewe mbuzi. Yaani wewe kibakia Wigo akili hata huna. Yaani kajua utakuwa na akili katika toto zangu ni wewe. Roho yako ya uchoyo ndio imeniponza. Bila wewe kuwa mchoyo mimi leo nisingejisaidia ndani. Kwa sababu ya uchoyo wako umejenga mavyumba makubwa kiasi cha kwamba mtu anakaa humo ndani kama vile yuko peke yake. Wewe mavyumba makubwa yale mpaka mtu anaota ndoto za ajabu. Nimeota ndoto nipo na wachawi pamoja na wale washikaji ambao wanatembea na mapanga wanaitwa panyarodi. Wameshika mapanga wanataka kunikata sehemu zangu za siri. Nikaona hapa nikitoka nje naweza nikakutana nao. Nikaona ngoja niashushie umomo ndani kwenye ndoo.
Mambo ya ajabu sana mjomba unanifanyia. Mimi hata sijategemea kama utanifanyia vitu kama hivi rafiki yangu. Kwa hiyo mimi niko langu kutoka kijijini kuja mjini mjomba kuja kutafuta maisha. Au nimekosea sana mimi mjomba kufanya kile kitu ambacho nimekufanyia?
Sawa mjomba, basi nisamee. Nipo chini ya kipala chako. Naomba unisamee mjomba Wigo. Sitojisaidia tena ndani Wigo, watena watena Wigo, unisamee Wigo.
Sio ustaarabu bwana mjomba wewe. Hebu jirekebishe bwana. Siku nyingine usifanye vitu vya ajabu kama hivyo bwana. Watu wajisaidii ndani, unatoka nje unajisaidia chooni. Kama ukijisaidia ndani unatoa basi unaenda hata kumwaga. Si ndio ustaarabu hata unafanya hivyo?
Sawa baba, usininyanyase sasa.
Sio ustaarabu bwana mjomba bwana huo.
Sawa mjomba Wigo. Na kipala chako utazani wewe unyi. Kazi kusema sema watu wazima tu, nitakupa laana.
Sasa bwana, mimi nimetoka huko nimekuja, yani sielewi, siku ya pili leo sijaingia kazini, malalamiko yaliokuja kwa mimi nimeharibu kazi. Umeona? Kiufupi yani umenifukuza kazi.
Mimi nimekufukuza kazi?
La bro, wewe umenifukuza kazi.
Mbona sikuelewi kijana?
Umenifukuza kazi brother. Siwezi nikatoka huko from nowhere afu nije mimi nianze kuongea. Umeona? Ile jambo lilishanitokea kwamba bwana nimeharibu kazi, bosi wako akasema kwamba utoke kazini.
Hapana bwana.
Siku ya pili mimi leo sijaingia kazini. Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya kujua kitu kimoja kwamba kosa langu ni nini mpaka kazi nimefutwa. Yaani sielewi. Umeona?
Wewe nani kakupa hizo taarifa?
Mimi bwana aliokuja kuniambia kwamba toka kazini na hii siku ya pili ni mjomba wako.
Mjomba wangu huyu huyu.
Mjomba wako kaja kuniambia mimi, umeona?
Hem, twende ofisini.
Haina tatizo.
Twende, twende, twende. Twende tukaangalie ndani.
Bosi huyo hapo.
Mjomba, unafanya nini hapa? Sasa hizi utakuwa nyumbani sasa hizi.
Tulia mjomba Wigo. Najua utakuwa unajiuliza sana nafanya nini ofisini na kwa nini nimemtimua kijana. Watena watena Wigo. Mjomba Wigo, yaani tangu nimeanza kufanya hii kazi siku hizi tatu nimepata kajina kangu hapa. Sasa hivi wananiita Dadiola aka Mlumi Wigo. Watena watena mjomba Wigo, hii kazi imenifaa. Yaani huwezi amini. Narusha sana zile movie za Warumi. Kuna ule mwamba anaitwa Mzee Kipala, anaigizaga dokta, sijui kama utakuwa unampata. Nimekesha nikimwangalia siku nzima hapa. Kazi yangu mimi hapa ni kuangalia movie za Kirumi tu. Watena watena Wigo.
Huyu bwana angalia kweli huyu. Mzuie huyu, anaangaliaga kweli huyu.
Mjomba, haya unasema mzee ni kweli wewe unaikaga hizo movie chafu?
Ndio, naangaliaga kweli, unafikia nadanganya. Naangaliaga kweli. Tena mkitaka nawekea, muangalie wawili wewe na huyo jamaa wako.
Ah, mjomba usiweke bwana.
Nawekea.
Usiweke mjomba.
Nawekea.
Usiweke mjomba.
Naeka.
Usiweke.
Wewe mzuie huyo, angalia kweli huyo.
Mjomba vipi? Ha?
Mjomba.
Ha?
Mjomba mtaji wa pale ofisini mjomba.
Imefanyaje tena mjomba? Mbona hivyo unanitisha? Ha?
Mjomba mtaji muhindi kala.
Muhindi? Kachukua vipi muhindi?
Mjomba mimi hapa nilienda kubeti. Hata nilipoenda kubeti nikaliwa ile milioni 1 ya mtaji yote.
Umebeti mtaji.
Mjomba timu moja tena imenichania. Matena hapa nachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa nini?
Hapa mimi nataka nikasinyeli.
Usinyeli, kusinyeli ndo nini?
Tukankanye.
I'm not here speaking loud.